Again kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kwa hapa kibongobongo, likibanduka hili linakuja hili, umeona, likibanduka lile linakuja hilo. Umeona, baada ya kubanduka swala la Wema Sepetu na Aristote, likahamia kwenye swala la Zuchu na Diamond, mara ndoa na nini huku na huku, likabanduka tena likahamia kwa Alia na ujauzito wa Diamond na vitu kama hivi hapo. So mambo yamezidi kuwa mengi sana. So kabla ya swala la Alia halijaisha, limehamia swala jingine tena kwa GIGY Money, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshusha ujumbe mzito sana kwa mzazi mwenzake, kwa maana ya Baba Myra. Ushansoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gigi amelalamikia swala la malezi kwa mtoto wake, kwa maana ya baba mtu. Sasa inaonekana kama vile ha participate vizuri kwenye swala zima la malezi kwa mtoto Myra. Umeona, na Gigi kulalamikia kwamba swala hilo amekuwa akiachiwa yeye peke yake na yeye ndo kudili na kila kitu, kitu ambacho binafsi kinamuumiza kwa madai yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, GIGY Money ameposti picha ambayo walipiga kitambo yeye pamoja na mzazi mwenzake huyo MOO JAY, umeona, enzi za ujauzito wake, then akaficha pale sura ya baba Myra, umeona, na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka "I don't blame you kwamba haujihusishi naye tena, but don't blame kesho akikuchukia. Tofauti, I need help. Najua you got another baby, ila sasa I didn't want a kid to raise alone. Umeona, naumia pia. Umeona, nachoka. Yes, I wanted to show you I can, but you are I can't live like before. I can't do shopping anymore. Siwezi hata kutamani kitu cause I got responsibility na wewe ndio umenipa. Imagine una kazi ya mshahara but you never did. Okay, if you remember 4 years ago ulimpa bima ya afya, but nachojua kila tukiwa hospitali unapata text ya bills, ila najua mbona huulizi, hujawahi kuuliza kabisa. Umeona hata anaumwa nini? You always after my life na sio mtoto. She is growing my nigga. Basi hata 30,000 kwa mwezi tuma kwenye shule anayosoma. Sina kazi na kipaji na tupo wasanii wengi sana Tanzania. Sio kila muda utakuwa ni wangu, ila sasa upendo sio pesa, malezi sio utumwa. Kesho nikiongea utasema nakutia aibu, ila jua unazingua bro sana. Yani kuna vitu nafanya sasa hivi sijawahi kuhisi nitafanya, ila kwa ajili ya mtoto I have to. You do love show and teach people how to be loved, but can't you even love your own? Inauma sana na hali ngumu sana, na nataka umlee. Na kuhusu nikikwambia mahitaji eti kama amekushinda niletee nikae naye, so ukumbali tu unampotezea. Je, ukiwa naye karibu? I will always be a mother, hata kama you think I'm crazy, but she deserves to be protected. Then chini aka hashtag mwambieni, then aka hashtag tena neno binti. Design kama GIGY Money amemwaga sumu zote ambazo zilikuwa kati ya moyo wake. Nini maoni yako wewe ambayo unasikiliza na kutazama sasa hivi? Nishushie, then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MSC, Mr. Storyteller. Mambo fulani hivi go by the number ma. Enjoy. Till next time, I.